Siku ya pili katika siku 40 za maombi, katika siku 40 tafuta kugeuka.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Msikilizaji, toba, unyenyekevu, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Msikilizaji mpendwa, mahali popote ulipo siku ya leo, dhambi ni mbaya sana na ya kutisha. Dhambi inatisha kiasi kwamba hakuna kitu tunachoweza kufanya, hakuna kiasi cha mambo mema kinachoweza kuondoa makovu yaliyosababishwa na dhambi. Msikilizaji, lakini Mungu katika rehema yake isiyokuwa na kikomo hatuambii kwamba tufanye kile tunachoweza kufanya wenyewe. Mungu wetu mwema, msikilizaji, anakubali hali ya kujitoa. Msikilizaji, siku ya leo, je, unahisi kuhitaji uponyaji kutoka kwa Mungu? Msikilizaji, unaweza kuwa na huo uponyaji, tena unaweza kuwa nao leo hii. Unachotakiwa kufanya ni kumgeukia Yesu sasa hivi na kuomba huku ukiungama dhambi zako. Kisha msikilizaji, popote ulipo, hali yoyote ulio nayo, chagua kuamini katika neema ya Bwana. Neema yake inatosha. Neema yake inaweza kukuwezesha utembee katika barabara yake. Atageuza madhaifu yako yatakuwa uimara. Atageuza vilio vyako kuwa vicheko. Atageuza katika maombi yako siku ya leo na kutia moyo msikilizaji, omba kwamba Mungu akudhihirishie hitaji lako kuu la neema yake. Msikilizaji mpendwa, na kutia moyo katika maombi yako siku ya leo, omba kwamba Mungu akusaidie kuamini nguvu zake na kupata ushindi katika jitihada zako za kila siku dhidi ya dhambi. Msikilizaji, omba kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa mchungaji wa kanisa lako. Msikilizaji, siku ya leo na kutia moyo, omba kwamba Mungu arekebishe mahusiano yaliyovunjika katika maisha yanayohitaji kurejeshwa na kukupatia moyo wa toba na unyenyekevu wa kweli. Omba kwamba Mungu arekebishe mahusiano yaliyovunjika katika maisha yako. Bwana arejeshe, akufanye kuwa mtoto wake na akutendee sawasawa na wingi wa fadhili zake. Baba mwema, asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunakuja kwako tena tukiwa wanyonge. Baba, tuna mahitaji ya aina mbalimbali, mahitaji ya kiroho na mahitaji ya kimwili. Yesu, siku ya leo tutendee, ponya roho zetu, lakini Bwana pia ponya miili yetu. Watoto wako, angalia, tumeandika orodha ya mahitaji ya aina mbalimbali. Hatuna mwingine wa kumpelekea, ni wewe peke yako Baba ambaye unaweza kututendea. Umesema kwenye neno lako ya kwamba tubishe utatufungulia. Leo siku ya pili tunabisha malango ya mbinguni. Baba, tufungulie, tutendee, tujibu sawasawa na wingi wa rehema na fadhili zako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Sababu anabeba uzito wa